Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na Zuchu pamoja na Mondi. Watu wanasema kwamba Zuchu bana amefanania kama Rose Muhando aliyemtengeneza makeup, kwa kweli amezingua sana. Lakini pia Diamond pamoja na Zuchu wameonekana wakiwa pamoja. Watu wengi hapa nimeona kwenye comments wanasema kwamba jamani wanaendana kweli kweli. Alafu pia wanasema kwamba wale wote ambao walikuwa wanahisi Zuchu na Diamond wameachana, basi Diamond amewaziba midomo kwa sababu anaonekana Diamond akitembea na Zuchu, amemshika mkono mbele ya watu wote. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi na ajue kwamba ubavu wa kushoto wa Diamond ni Zuchu. Hata yale ambayo mliweza kuyaona kwenye ile Young Famous and Africans, Diamond akisema kwamba hana girlfriend, basi nadhani hata huko aliko Fantana atakuwa ameona kabisa kumbe Diamond alinidanganya na Zuchu ndo mwanamke wake. Diamond sasa hivi ni kama vile kashafika, licha kuwa wanasema kwamba mchagua nazi huangukia koloma, si kolona, si koloma, huangukia koloma ya koloma ya kitu kama vile. Wanaambia kwamba Diamond katika kuchagua amechagua sana wanawake, lakini kwa huyu mwanamke amepuyanga. Yaani kiukweli Zuchu hata hawendani hata kidogo. Ndivyo maneno ya watu wanavyosema. Sasa kuna hiyo video ambayo Diamond imeweza kupostiwa Diamond pamoja na Zuchu wakienda kuongea wakitoa neno juu ya Don Fumbwe pamoja na mwanamke wake ambaye amefunga naye ndoa ambaye anaitwa Juju. Na wakiwaombea maisha marefu waweze kudumu katika mafanikio yao ya ndoa, wakaishi vizuri, wasitengane, wasigombane, maisha yao yawe vizuri siku zote. Huyu hapa kama Zuchu ana akili sana, atafika mbali, sio wale wengine. Wasikwamba ila huyu Zuchu anapenda heartbreak jamani. Hapo anapata bichwa mwenyewe, anaona kamaliza kila kitu, halafu baadaye anaenda kuvunja vyombo, deni linapanda. Hii dunia mwacheni tu jamani, huyu mtoto wa watu aendelee kuteseka. Wasema dada, apunguza wivu, hata wewe una heartbreak. Huko unampenda vibaya mno, mwacheni, kwani yeye hajui maumivu? Akiona ameshindwa ataacha, sio sababu wewe umesema ndo aache. Zuchu shikilia hapo hapo, hata sisi tunao huku majumbani kwetu, kama hao hao tunakufa nao taratibu. Wewe Zuchu endelea tu kuwa naye huyu mwanaume wako, hata kama wakikusema namna gani vipi, wakikudharau, wakikukejeli, wewe usimwache, huyu ni wa kwako. Wasema huyu ndo mtoto wa baba yake. Wasema wewe asema nini, Zuchu kapendeza kweli kweli, ila kafanana kama Rose Muhando kwa mbali. Wasema jamani, nampenda sana Diamond na Zuchu, Mungu awasaidie waweze kufika mbali, wasitengane tu bila sababu. Angemshika tu hicho kiuno jamani, mimi nikafurahia. Wale wote waliosema kwamba Diamond na Zuchu wameachana, basi nadhani asivyo wanajificha, wanaona aibu kujitokeza. Wasema ashawe, yani mnapendezana sana tena sana. Natamani hata nyie muweze kuoana Zuchu na Diamond. Yani natamani nyie ndo muwe wanandoa wajao. Baada ya Don Fumbwe natamani Diamond na Zuchu muweze kuoana. Zuchu ana uhakika wa kupigwa picha ikatoka bila sugu. Wasema kama kuna mtu anachezewa basi ni Zuchu, na mchezo akaupenda na hana tatizo kabisa. Yani kwa kweli mambo yamekuwa ni mengi mno. Wasema lakini Diamond kwa nini unamkabidhi Don Fumbwe pesa kwa mkono wa kushoto? Cause sio vizuri bosi. Wasema yani hapo Wasafi na kabla ya kustaafu kazi unatakiwa kuoa, hauoni kama utapiga hela. Wasema kwamba Diamond is meant to be the boss. Diamond kweli ni bosi, alafu ana pesa nyingi. Yaani kiukweli mpaka unafurahia mwenyewe. Mpaka wao waniombee dua hiyo ndoa, wao wameoana lini? Wasema kwamba mimi ningeoa na kuacha, ningekuwa nafanya kazi Wasafi, kila mke nikimuoa na zawadi mara gari mara nini, basi mpaka wangenichoka. Mimi hizo pesa ndo nazitaka tu kutoka kwa Diamond. Zuchu hilo kalio na maziwa akavitoa wapi jamani? Hayo hilo kalio la Zuchu na hayo maziwa makubwa kayatoa wapi? Mbona kama vile anatushtua sana Zuchu.
Zuchu anafurahia kweli kweli kuonekana yuko na Diamond, akitembea na Diamond na akamshika kiuno, lakini Diamond akaogopa akaamua kutoa haraka haraka. Lakini anampenda pia, anampenda sana. Ndio maana unaona wameweza kuwa vile na anamshika licha kuwa amemwachia, lakini anampenda sana Diamond. Diamond pamoja na mwanadada Zuchu watafika mbali, wana kitu hawa, watafika mbali. Tunaombea sana waweze kufika mbali kwa sababu pia wao wanapendana sana. Wasa kama du, ama kweli harusi imefana kweli kweli, ama kweli harusi imefana, imependeza, wamependezana. Yani mambo yalikuwa ni bulbul, mambo yalikuwa ni mazuri pale Mlimani City. Palikuwa pamenoga sana. Bwana, mimi kazi yangu ni kukuletea taarifa zote ambazo kila saa zinakuwa zinazungumziwa, zinasambaa kwa mitandao ya kijamii. Unasema kwamba Zuchu na kuona kabisa unavyofurahia kuwa na Diamond. Na Diamond pia jamani, huyu mtoto simchezee, huyu mtoto usije kumchezea ukaja kumwacha bure, kwa sababu watu wote, jamii nzima inajua kwamba huyu ndo mpenzi wako, halafu kuja kumwacha atoe wapi sura yake maskini wa Mungu, usimwaibishe. Diamond hayo huwa hayajali ya kwamba dunia itanionaje, jamii itakuchukuliaje, mimi sijui hilo, kwa sababu walikuwepo kina Wema Sepetu, sio dunia tu, mpaka sayari zingine kule zilikuwa zinajua kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano na Wema Sepetu, lakini waliachana. Zari the Boss Lady sio sayari tu, mpaka kuzimu alijua kwamba ni wapenzi. Sasa wewe unaposema kwamba mkiachana sijui itakuwaje, yeye hilo swala huwa halifikirii. Walikuwepo kina Tanasha Donna Oketch, mpaka mbingu na ardhi na mabahari yote yalijua wana mahusiano, lakini mwisho wa siku walikuja wakaachana. Kwa Diamond yeye huwa afikiri kwamba eti oh, watanionaje? Hapana, hiyo ni ya kwako. Watakuonaje, watakufikiriaje ni juu yako. Bwana, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Tugeaz Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia.